Nimesema hivi, sitaki kumuona Asali anasoma shule. Sitaki kuona Asali anakwenda shule. Mara zote nimekuwa nikikwambia wewe unisikilizi, unafanya maamuzi yako. Mama Asali, Mama Asali, hii aibu ambayo unaiandaa kwa ajili ya Asali, awamu hii siko tayari kufedheheshwa peke yangu. Mimi nitaumia na wewe utaumia. Na kabla ya kufedheheshwa mimi, nikufedheheshe na wewe na nitakuumiza. Hiyo unaona hilo ni ties hilo. Sawa? Hilo ni ties. Nitakufanya kitu kibaya. Aibu ambayo Fatuma aliniletea huku ndani, sitaki kije kutoka mara pili kwa Asali. Wewe unakaa kimya, unamwambia tu nenda shule, nenda shule, nenda shule, nenda shule. Abebe mimba, nini kinatokea? Lakini unasahau wewe unatibiwa wewe. Wewe unaumwa. Haya magogo unayotumia tumekopa hii. Wewe ufahamu nini? Unatibiwa kwa pesa ya watu. Mimi nadhalilika kwa lazima pesa za watu huko. Asali ndio zamana yetu huyu. Alafu naambia ndio nini kinatokea? Nimesema Asali akae hapa asubiri kuolewa. Sitaki Asali akasoma. Baba yake ndio anasema Asali asisome. Lakini nikisema na unafanya huko. Nasema hivi, wewe unafanya hivi. Nasema hivi, wewe unafanya hivi. Mama Asali, Mama Asali. Wewe endelea. Awamu hii siko tayari kupata aibu niliyopata kwa Fatuma kule. Nitakufukuza wewe, nitakufukuza na wewe Asali. Bwana nibakie peke yangu.
Mama,
Wanangu.
mama, shida nini?
Hapana wanangu, nenda tu shule. Wanangu, nenda shule wanangu. Mateso tu haya mimi jamani. Oh. Baba Sali huyu jamani mie.
Marahaba. Kaeni. Nimesikitishwa sana na ninyi. Hivi inawezekana vipi mwanafunzi wa darasa la 7 ukashindwa kujibu maswali ya awali 30 kwenye mtihani? Na kimsingi maswali hayo yanapatikana kwenye darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 4. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nyinyi mnashindwa kujibu swali la hesabu la 1 jumlisha 1. Hamjui hesabu za desimali nyinyi? Hamjui hesabu za kuzidisha na kutoa, kugawa? Kiukweli mmenisikitisha sana. Hivyo basi ninataka kuonyesha mfano kwa wale wote ambao wamejibu ugoro kwenye mtihani na wanajifanya wao vichwa panzi. Hamisa Ali yuko? Hayupo Hamisa Ali? Haya, wewe nani? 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 Huyu Zakayo Maguru yuko wapi? Wewe kuja hapa kichwa upanga wewe. Nyama wewe. Kichwa upanga. Mtu anayepata 30 kimsingi huyu kafeli. Huyu ni failure. Mtu anakwenda kupata 30. 30 kimsingi hili ni daraja C. Lakini mimi lengo langu na hitaji langu nataka wanafunzi wangu wa darasa la 7 mpate A, darasa zima A. Hapo umelegalega kidogo, umelegea, una njaa, una ujala, unapata B. Tumeelewana? Sasa wewe hii kwanza hebu muone huyu. Unakwenda kunivalia kaptula mimi unakwenda kuvaa mlege. Pandisha suruali wewe. Nyama wewe. Hii 30 unakwenda 30 ya babako. Pita pita kuja. Hebu shika hapa.
Hebu shika. Unakwenda kupata 30 wewe. Haya, huyu nani huyu? Huyu Asali Masumbuko ndiye msichana ambaye kafanya vizuri darasani, kapata wastani wa A. Nyinyi mnakwenda kuzidiwa na msichana. Huyu kichwa upanga katoka hapa, mnakwenda kuzidiwa na msichana nyinyi. Asali Masumbuko njoo mbele mama. Asali Masumbuko.
Mzee Masumbuko, naona umekuja tena nikuongeze pesa.
Ni kweli mkuu.
Mimi huwa ni mpole sana, lakini kama mtu akitokea akaenda kinyume na makubaliano huwa ni mtata sana.
Mimi tu nikwambie mkuu, wewe unafahamu mimi hapa kijijini sina mbio, sina pa kukimbia tofauti na hapa kwako, lakini mimi mali zangu ndio mali zako wewe. Usidhani kama utakuwa uko radhi nidhalilike mkweo ili hadi ujue nina Asali yuko pale. Kwa nikutoe tu wasiwasi kwamba ninafahamu na ninajua kabisa kwamba fedha unazonipatia lazima nizirejeshe, lakini na dhamana iko pale nyumbani. Kwa mkwe, kwa nikutoe tu wasiwasi, kama unaweza kusaidia hicho kiasi kidogo ambacho nimekuomba basi nikajaribu kumaliza matatizo kidogo shambani huko na sehemu nyingine huko kwa shuleni kwa kina Asali huko.
Huyu hajafika shuleni mpaka sasa hivi anaangalizia. Wewe pita huku, kuja. Unakuja sasa hivi shule ya babako. Unawezaje kuja kwenye kipindi mimi nafundisha? Unakuja saa 2, si saa ngapi? Wewe shule ya babako.
Mwalimu, hapana mwalimu.
Weka mikono hapa.
Hapana mwalimu. Samahani mwalimu, mama yangu ni mlemavu. Nafikiri taarifa nishatoa. Kila nikiamka asubuhi lazima nimsaidie kazi ndo nije shule.
Wewe baba yako mzee Masumbuko ndo anakuambia usiende shule ufanye kazi za nyumbani. Shule ni shule, kazi za nyumbani zilikuwa zibaki nyumbani na kazi za shule zilikuwa zibaki kazi za nini? Shule. Kwenda huko. Wewe nani njoo uchukue bafu. Leo tutajifunza jamii na utaifa. Tumeelewane? Jamii na utaifa. Kwa hiyo kimsingi lazima tuweze kujua vitu ambavyo vinaweza vikawa ni moja kati ya mfano na nani ambao wewe. Leta hapa, mimi ndio matokeo milioni. Kuja kaka. Hii kakupa nani? Yaani wewe mimi nafundisha nyinyi mnapeana nani, si ndio? Wewe nani? Wewe sogea, wewe ndio sogea umempa barua.
Hapana mwalimu, hiyo ni barua yake. Si unaona hata hapo nyuma imeandikwa Asali.
Hebu wewe kichwa upanga njoo usome hii. Njoo wasomee wenzio wote ili wote wajue kwamba kuna vichwa panzi vinashindwa kusoma, vinafanya mambo ya ajabu na ndio maana vinaangalizia. Huyu hizi marks atakuwa kaangalizia huyu. Soma kwa sauti hapo.
Mwalimu kwa sauti.
Soma kwa sauti.
Haya. Kwako mpenzi wangu Asali, nalitumaini kabisa yu mzima wa afya, na ndio maana nikakuandikia kabarua haka kukujulia kahali kako. Nimekuwekea kahela kidogo upate kula hapo hapo shuleni. Ni mimi wako mpenzi wako Yusufu, ndiyo nimekutumia kabarua haka. Nakupenda sana Asali wangu aka Hani.
Kwa hiyo hii ndiyo kazi ambayo unakuja kuifanya shuleni. Alafu umesingizia kwamba nyumbani kwenu mama anaumwa. Kwa hiyo mama yako anakuambia kwamba nenda kachukua barua za mahusiano, kachukua pesa za mahusiano uende ukamsaidia nyumbani kazi, ndio? Wewe leta, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka. Mkubwa wewe. Mkubwa wewe. Weka. Mbavu kabisa wewe. Tangu ofisini. Naleta mambo ya kipuuzi hapa na wewe lete huyu. Kaka nikamnyooshe huyu mpaka anyooke.
Mkwe, basi sawa, mimi nitakupatia hicho kiasi cha pesa unachohitaji.
Mkwe. Sasa hii ndo raha ya kuwa na mkwe mashababi, mkwe mashuhuri, mkwe maarufu kijiji kizima hichi. Unadhani nani asiyemfahamu Kayamba kwenye hichi kijiji? Nikatambe wapi wakati mkwe wangu upo? Ndio nimesema kwamba shida zangu zote ni kwa mkwe wangu pale. Na amana yangu pale Asali amekaa pale. Sidhani kama naweza nikapata taabu ili hali mimi Mwenyezi Mungu amejalia nimezaa na nina watoto wako pale nyumbani. Kimfaacho mtu chake.
Kwanza umefanya nini? Umenizalilisha darasani mbele ya wanafunzi na mwalimu. Umelizika sasa? Umelizika na kuuliza hivi, kwanza mimi wazazi wangu wakisikia hivyo watanichukuliaje mimi? Si watanichukulia mimi malaya? Nimeshakwambia mimi sipendi kuwa kwenye mahusiano nikiwa shule. Mbona uelewi wewe? Sasa kamwambia yule Yusufu wako simtaki na simpendi.
Hewe dada, sikiliza, ile barua imeandikwa jina la nani? Au Asali ni nani? Alafu mbona unakuwa zuzu wewe? Usipokuwa makini utaendelea kupauka kama muhogo kivunde. Na kingine, utake usitake, barua ndo nishakupa. Ubaya ubwile.
Sasa
Nikuoneshe.
Hivi nyie mnachofanya nini? Hebu achaneni. Sasa mnachogombania nini? Kama kitu kimetokea, si kimeshatokea, mnapaswa mkiongee, mkimalize au?
Mwambie huyo shoga yako nitamtoa jino la mwisho.
Shikamoo baba.
Saa ngapi sasa hivi? Wataka kuniambia sasa hivi unatoka shule? Ulikuwa wapi?
Hapana baba, nilikuwa njiani na wahi.
Wewe Asali, usifanye mimi sina akili. Mimi sio mwenda wazimu kama wewe, unanielewa vizuri? Nimewahi kuliona hili jua kabla ya wewe. Nafahamu kila kitu kwenye hii dunia.
Jamani,
Sasa hivi ni saa 10. Niambie ulikuwa wapi? Unafanya kufanya umalaya wako huko, unafanya upuuzi upuuzi wako huko, alafu unakuja sema unakuja saa 10 sasa hivi kwamba eti unatoka shule saa hizi eti.
Baba Asali. Kuna nini jamani?
Mama Asali, subiri kwanza. Ninapokuwa naongea binti yangu, kaa pembeni utulie. Nataka uniambie unatoka wapi?
Ndio hivyo baba.
Pumbavu.
Baba Asali. Baba Asali, simpige, huyu ni mtoto.
Mama Asali, huyu sio mtoto tena. Huyu ni mke wa mtu. Ninapokuwa naongea na binti yangu, ninamuandaa kwenda kuwa mke wa mtu. Usipende kuingilia hili jambo. Hawa ndio wanaenda kututia aibu baadaye kwenye ndoa zao. Nitatukanwa mimi kwenye ndoa yake huyu. Namfundisha mimi, huyu ni binti yangu.
Mzee Masumbuko.
Shikamoo.
Marhaba, mke wangu, jambo. Habari zako?
Ni nzuri. Karibu sana mzee Kayamba.
Asante.
Asali. Nenda ndani.
Mzee Masumbuko, hupaswi kuwa na hasira kwenye familia yako kwa matatizo ya nje. Unatakiwa kuwa na ujasiri na kutatua matatizo ya kifamilia. Sasa mimi nilikuwa nimepita hapa, nilikuwa nimekuletea ule mzigo wako.
Ndio. Kwanza nikushukuru sana mzee Kayamba. Na ambacho hujakifahamu ni kwamba mimi yote anafanya kwa sababu ya faida nzuri ya kesho na kuandalia mazingira yako mazuri ya kesho kwako na mkeo mtarajiwa.
Sawa, sasa mimi napita kwa sababu nyumba yako hapa ina uwanja mkubwa, naamini kwamba watu wengi tunapita. Basi sawa, mimi nafikiri tuonana.
Sawa. Karibu sana.
Nimesema kaa kimya na usithubutu kupiga kelele, na endapo utapiga kelele nitahakikisha huo mwili wako wazazi wako wataukosa. Mtoto mzuri. Lala. Nimesema lala kitandani hapo.
Lala kitandani.
Asali, asali, mimi asali, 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 mimi asali, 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 elimu haki yangu, elimu ndoto zangu, nitazipataje? Asali, elimu haki yangu, elimu ndoto zangu, nitazipataje? Asali, asali, mimi asali, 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 mimi asali, asali. Nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini jamii na familia hainipi ushirikiano.